Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linaripoti kwamba karibu watu milioni 71 kote duniani wamekoseshwa makazi kwa sababu ya vita, mateso na migogoro, ikiwa ni kiwango cha juu kufikiwa tangu shirika hilo lianzishwe karibu miaka 70 iliyopita. UNHCR inasema idadi ya watu milioni 70.8 ni ya chini kwa sababu watu wanaoathiriwa na mgogoro wa kisiasa wa Venezuela hawajajumulishwa katika idadi hiyo. Shirika hilo linakadiria kwamba raia wa Venezuela milioni 4 wamekimbia nchini kwao, lakini wengi wao hawajaomba rasmi hifadhi na hivyo kuwa vigumu kwa hesabu kama wakimbizi. Mwaka jana, ripoti ya UNHCR ilitaja vita na migogoro kuwa sababu kubwa iliyowalazimisha karibu watu milioni 26, nusu kati yao watoto, kukimbia makwao. Watu milioni 41 zaidi wamekoseshwa makazi ndani ya nchi. Ripoti inasema zaidi ya theluthi mbili ya wakimbizi kote duniani wanatoka nchi tano za Sudan Kusini, Somalia, Syria, Afghanistan na Myanmar, huku Uganda, Sudan, Uturuki, Ujerumani na Pakistan zikipokea idadi kubwa ya wakimbizi. Wabunge wa kutetea demokrasia nchini Hong Kong wamemkumbuka kwa heshima mwandamanaji aliyefariki dunia wiki iliyopita kwa kukaa kimya kwa muda wa dakika moja. Wakiwa wamevalia nguo nyeusi na kubeba maua, wabunge hao waliinamisha vichwa vyao wakati wa kuanza kwa kikao rasmi cha bunge kabla ya kuzungumzia maandamano yaliyogubika mji wa Hong Kong Jumatano iliyopita. Mawakili wanataka mswada ulio bungeni wenye lengo la kupitisha sheria kuwarejesha wahalifu China bara kufutilia mbali mswada huo badala ya kuahirishwa kwa mjadala. Waandamanaji wameapa kuchukua hatua Ijumaa hii iwapo serikali haitatekeleza matakwa yao ya kufutilia mbali mswada huo na kiongozi mkuu wa Hong Kong Carrie Lam kujiuzulu mara moja na kuahidi kutowafungulia mashtaka waandamanaji kabla ya kesho Alhamisi. Na hekalu moja nchini Thailand limeweka sanamu iliyopakwa rangi ya dhahabu ya aliyekuwa mchezaji mashuhuri wa timu ya Manchester United David Beckham na kufanya sehemu hiyo kuwa kivutio cha utalii, ikidhihirisha ufuasi mkubwa wa mchezaji huyo kote duniani. Hekalu la Pariwat mjini Bangkok ilianza kutengenezwa sanamu ya Beckham miongo miwili iliyopita wakati klabu ya Manchester United ilipoweka historia kwa kushinda mataji matatu kwa msimu mmoja ya ligi kuu ya England, kombe la FA na ligi ya mabingwa UEFA. Hekalu hilo pia limeweka sanamu za waliokuwa wachezaji wa Liverpool, Wolverine, Superman na Pikachu katika hatua wasimamizi wa hekalu wanasema ni mashujaa wakuu na ishara ya kulinda dini ya Budhi.